Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unapolala usiku, kuna wakati unaota ndoto mbalimbali, na kuna wakati inatokea unaota unasoma baadhi ya sura katika Qur'ani. Sasa kawaida mwanadamu ni lazima atajiuliza kwamba tafsiri ya ndoto hii maana yake ni nini? Kwa hivyo nawaleteni tafsiri unapokuwa unasoma baadhi ya sura za Qur'ani pamoja na tafsiri zake. Kwa maana ukiwa umelala usiku ukaota ndoto kwamba unasoma baadhi ya sura hizi ambazo nitakazozieleza, basi tambua kwamba maana ya ndoto yako itakuwa ni kitu gani. Kwa mfano umelala usiku ukaota ndoto unasoma Suratul Fatiha. Yaani Suratul Fatiha ni ile sura ambayo tunaisoma kila siku. Unapotaka kuswali lazima usome Suratul Fatiha. Sasa ukiota ndoto unasoma Suratul Fatiha, kwa jina lingine Alhamdu, maarufu kwamba ni Alhamdu. Ukiwa umeota unasoma sura yote au baadhi ya sehemu katika Suratul Fatiha, maana yake yakunu mustajaba da'wa. Tafsiri yake ni kwamba ndoto hiyo dua zako zitakuwa ni zenye kukubaliwa. Kama kuna dua ambayo ulikuwa umeifanya siku mbili tatu za nyuma au wiki moja au mwezi, ambayo ulikuwa unaomba kitu fulani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukaota usiku wa manane kama unaisoma Suratul Fatiha, ni dalili kwamba dua yako itakuwa ni yenye kujibiwa, dua yako imejibiwa. Kwa hivyo ukiota Suratul Fatiha, dalili ya kwanza ni hiyo kwamba dua yako ni yenye kujibiwa. Dalili ya pili ni kwamba, au tafsiri ya pili ya kuota unasoma Suratul Fatiha ni kwamba dua zako zitakuwa ni zenye kujibiwa. Yaani utapokuwa unafanya dua zako, basi dua zako zitakuwa ni zenye kujibiwa. Ikiwa utaota katika usingizi wako unasoma Suratul Baqara, ukiota unasoma baadhi ya sehemu za katika Suratul Baqara au sura yote katika Suratul Baqara, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 286, basi ni dalili kwamba yurzaqu tula al-umri, kwamba utakuwa na maisha marefu na riziki iliyokuwa nzuri na mambo yako ya kidini yatakaa vizuri. Kwa hiyo ukiota ndoto unasoma Suratul Baqara, maana yake ni bishara kwamba utakuwa na maisha marefu. Utakuwa na maisha marefu na riziki ilizokuwa nyingi, lakini pia mambo yako pia ya kidini yatakuwa mazuri. Yule ambaye atakayeota anasoma Suratu Ali Imran, sura yote au baadhi ya aya katika Surat Ali Imran, basi mtu huyo atapata matatizo katika watu wake wa karibu. Hiyo ni tafsiri kwamba utapata matatizo katika watu wako wa karibu wanaokuzunguka, marafiki zako, jamaa zako na ndugu zako. Ndio tafsiri hiyo ya mtu ambaye atakayeota katika usingizi wake anayesoma Suratu Ali Imran, Surat Ali Imran. Yule ambaye ataota anasoma Suratu Nisai, ukiota katika usingizi wako unasoma Suratu Nisai, yani hii ni sura ya nne katika mpangilio wa mashafu. Unapoanza Suratul Fatiha unakuja Suratul Baqara, Surat Ali Imrani, alafu Suratu Nisai. Suratu Nisai ambayo ndani yake kumeelezwa habari nyingi sana zinazohusiana na wanawake. Ukiota katika usingizi wako unasoma baadhi ya aya katika Suratu Nisai au unaisoma Suratu Nisai mwanzo mpaka mwisho, basi tafsiri yake ni kwamba katika ndoto hiyo, maanake mwisho katika umri wako wewe, yani katika maisha yako, mwisho katika umri wako utakuwa na mwanamke, kwa maana utaoa mwanamke. Mwanamke huyu atakuwa ni mzuri sana, lakini hamtadumu katika maisha yenu. Utapata mwanamke mwisho wa maisha yako, utaoa mwanamke aliyekuwa mzuri sana, lakini mwanamke huyo hamtadumu naye. Yani kwa maana kutatokea mfaraka, na mfaraka huo unaweza ukawa ni mfaraka wa aina mbili. Mfaraka wa kwanza inawezekana mfaraka wa mauti, kwa maana mmoja katika nyie ambaye atatangulia mbele ya haki. Lakini pia mfaraka mwingine ni kwamba inaweza kutokea talaka kwa kiasi kikubwa. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Maida, Suratul Maida. Ukiota unaota katika ndoto yako unasoma baadhi ya aya katika Suratul Maida au unaisoma Suratul Maida mwanzo mpaka mwisho, hiyo ni dalili kwamba utakuwa ni mtu ambaye mkarimu katika utoaji. Yaani utakuwa ni mtu mkarimu na utakuwa mwepesi wa kutoa, kusaidia jamii, familia pamoja na Uislamu. Yule ambaye atakayeota anasoma Suratul Anfali, Suratul Anfali, ukiota unasoma Suratul Anfali, basi dalili yake ni kwamba ni dalili kwamba katika maisha yako utakuwa ni mtu ambaye mwenye kufatwa na watu ambao wenye hadhi zao. Utakuwa ni mtu ambao mwenye kutegemewa na watu wenye hadhi zao. Wewe mwenyewe inawezekana ukawa huna cheo, lakini watu wakawa wanakutafuta kwa ajili ya mambo yao ili uweze kuwashauri au uweze kuwafanyia kazi zao. Na watu hao ambao watakuwa wanakutafuta ni watu ambao wenye nafasi zao kubwa kubwa katika jamii, imma katika upande wa kisiasa au katika upande wa kiuchumi. Kwa ukiota unasoma baadhi ya aya katika Suratul Anfali au unasoma sura yote, Suratul Anfali yote, basi tafsiri yake ni hiyo. Na yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Tauba, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kupendwa na watu wema. Atakuwa ni mtu ambaye mwenye kupendwa sana na watu wema. Yule ambaye atakuwa katika ndoto yake ameota anasoma Suratul Hud, Suratu Hud ambayo ni sura inayofuata baada ya Surati Yunus, basi mtu huyo atakuwa na maadui wengi sana katika maisha yake. Kwa hiyo azidishe sana dua. Ukiota unasoma aya katika Suratu Hud au unaota unaisoma Suratul Hud mwanzo mpaka mwisho, ni dalili kwamba utakuwa na maadui wengi katika upande wa maisha yako. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Surati Yusuf, Surati Yusuf tunaifahamu ni moja ya sura mashuhuri sana na kiswa chake mashuhuri sana katika Qur'ani. Ukiota unaota unasoma Surati Yusuf, mtu huyo maadui zake watakuwa ni wale watu ambao wapo katika undugu na yeye. Asilimia kubwa ya ndugu zake watakuwa wengi ni maadui kwake, lakini hadhi yake na akitaka afaulu mtu huyo au afanikiwe kimaisha, anatakiwa ahame katika mji anaoishi, aende akaishi mbali, kama ilivyokuwa vile vile kwa upande wa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ukiota unasoma baadhi ya aya katika surati Yusuf au unasoma surati Yusuf yote, tambua kwamba utakuwa ni tafsiri kwamba utakuwa na maadui wengi sana katika familia yako, katika watu wako wa nyumbani, katika ndugu zako. Lakini ukitaka upate hadhi na utaka ukubalike, ufanikiwe, inatakiwa ukimbie au uhame katika mazingira uliokuwepo, uende ukaishi sehemu ya ugenini. Naam. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Hijri, ambayo bila shaka ni sura ambayo inayofuata baada ya Surat Ibrahim, basi mtu huyo atakuna mahfudhan fi ahli, yakunu mahfudhan fi ahlihi, atakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kuhifadhika, mwenye kulindwa, mwenye kunusuriwa na vitimbi vya ndugu zake. Kwa hivyo hata kama atafanya vitimbi vya aina yote, basi itakuwa ni mtu ambaye mwenye kuhifadhika kutokana na vitimbi vya ndugu, jamaa na marafiki. Naam. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Kahfi au baadhi ya aya katika Suratul Kahfi, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ukiota unasoma sura hiyo, Suratul Kahfi, aya zake, baadhi ya aya au sehemu yote katika Suratul Kahfi, sura nzima, Basi tafsiri yake ni kwamba mtu huyo atakuwa na maisha marefu sana, ataishi umri mrefu na mambo yake yatakuwa mazuri, na atakuwa na cheo katika jamii, atakuwa na cheo katika jamii. Hiyo ndio tafsiri ukiota unasoma baadhi ya aya katika Suratul Kahfi au baadhi ya aya au sura yote katika Suratul Kahfi. Naam. Yule ambaye atakayeota anasoma Suratul Hajji, Suratul Hajji, sura ambayo inazungumza masala ya kuhiji, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia nafasi ya kwenda kuhiji, na pia atamjalia Mwenyezi Mungu nafasi ya kwenda kufanya umra, na hiyo ni dalili katika upande wa Suratul Hajj. Yaani ukiota unasoma Suratul Hajj baadhi ya aya zake au unaota unasoma Suratul Hajj yote, basi ni dalili kwamba utapata safari ya kuhiji Makkatul Mukarrama, pia na safari ya umra. Lakini ikiwa unaumwa sana ukaota unasoma Suratul Hajj, ni dalili kwamba ujiandae na maisha ya akhira. Hiyo ni dalili nyingine sasa. Kwa hiyo ukiona umeota unaumwa sana alafu ukajikuta katika usingizi wako unasoma baadhi ya aya katika Suratul Hajj, basi jiandae kuhusia, kwa sababu ni dalili kwamba hakuna maisha tena marefu hapa duniani. Ukiota unasoma Surati Nur, Suratu Nur, basi ni dalili kwamba utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wenye kuamrisha mambo yaliyokuwa mema na wenye kukataza mambo mabaya. Mimman ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Hiyo ndo dalili au tafsiri ya ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba ni mtu ambaye anasoma Surati Nur baadhi ya aya zake au sura nzima, Surati Nur yote. Ukiota katika ndoto zako unaota unasoma Suratul Furqan, basi fahamu kwamba wewe ni katika watu ambao unapenda haki na unachukia mambo ya upotofu. Ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Qasas, ambayo ni sura inayofuata baada ya Suratul Namli. Ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Qasas, basi ni dalili ya kwamba utapata mtihani mkubwa sana. Katika maisha yako kuna mtihani ambao utakukuta, mtihani uliokuwa mzito kwelikweli. Basi mtegemee Mwenyezi Mungu akuvushe salama katika mitihani hiyo. Lakini pia ukiota unasoma Surati Rum, ukiota katika usingizi wako unasoma Surati Rum, basi ni dalili kwamba katika ndoto hiyo kwamba moyo wako utazame vizuri, moyo wako una unafiki, moyo wako una unafiki. Ukiota unasoma Surati Nur katika usingizi wako au baadhi ya aya katika Surati Nur, basi dalili kwamba moyo wako una unafiki, kwa hiyo ujitakase kutokana na unafiki. Ukiota unasoma Suratu Luqman, tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia hikma katika maisha yako. Ukiota unasoma Suratul Ahzab, basi fahamu kwamba utakuwa ni mtu ambaye mwenye umri mrefu, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye mwenye majukumu ya kulea sana ndugu zako. Lakini pia ukiota katika ndoto yako kwamba unasoma Surati Zumar au baadhi ya aya katika Surati Zumar, basi fahamu kwamba tafsiri yake ni kwamba utaishi mpaka uwaone wajukuu zako. Utaishi mpaka uwaone wajukuu zako. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba pia utakuwa na maisha yaliyokuwa marefu insha Allahu Taala. Lakini pia ukiota katika ndoto yako, umelala usiku ukaota katika ndoto zako Umeota unasoma Suratu Qaf. Suratu Qaf ni dalili kwamba utakuwa ni mtu mwenye kupendwa na watu na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiota unasoma Suratul Hujurati au baadhi ya aya katika Suratul Hujurati, basi fahamu kwamba ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ilmu ambayo hiyo elimu watu watakuwa wanahitajia kutoka kwako, msaada kupitia hiyo elimu yako. Inaweza ikawa elimu ya tiba, inaweza ikawa hiyo ni ilmu ya ushauri, inaweza ikawa ni hikma fulani katika mambo ya kijamii. Basi watu watakuwa wengi wanahitajia katika upande wa ilmu hiyo. Naam, na mtu akiota katika ndoto yake ameota anasoma Suratun Najmi, yani wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Basi ukiota unasoma Suratun Najmi, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia watoto wengi sana, lakini ni tafsiri kwamba yamutuna fi mardhatillah, hawa watoto watakufa kwa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio kwa kufanyiwa vitimbi na yoyote katika wanadamu. Yani kwa maana hawatauawa, watakufa kifo ambacho Mwenyezi Mungu amechokikadiria. Kwa hivyo utapata watoto wengi. Ukiota ndoto unasoma Suratu Najmi, maana ni dalili kwamba ya kizazi, kwa maana utapata watoto wengi katika upande wa maisha yako. Lakini ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Qamari, Suratul Qamari, Suratul Qamari, basi fahamu kwamba ndoto yako maana yake au tafsiri yake utapatwa na uchawi. Lakini ule uchawi ambao utakao kupata wewe, Mwenyezi Mungu atakuokoa nao, kwa maana hautakudhuru. Utarogwa. Tafsiri nyingine maana yake maneno haya kwa ibara nyingine, utarogwa lakini hautarogeka. Utarogwa, kuna watu watakuwa wanaenda mbio kwa ajili ya kukuroga, kukutia nuksi, kukufunga mambo yako na kadhalika, lakini hautadhurika na uchawi wao. Kwa hivyo usiogope kama imetokea kuna mtu kakutisha akakwambia mwaka huu utaona, lakini usiku ukalala ukaona katika ndoto zako umesoma Suratul Qamari au baadhi ya aya katika Suratul Qamari, ni dalili kwamba utaokoka na vitimbi hivyo na utanusurika na vitimbi vya maadui zako na hawachawi. Yule ambaye atakaona katika ndoto yake anasoma Suratul Rahman, yanalu fi dunya ni'matan, atapata katika dunia neema mbalimbali, wa fil akhirati ni'ma, na huko akhira pia atapata neema mbalimbali. Sasa neema ziko nyingi sana duniani tunazifahamu, lakini wewe utakuwa ni mtu wa neema nyingi. Ukilima unapata, ukifuga unapata, ukifanya biashara unapata, ukichukua bidhaa ukienda kuuza utauza, hakuna shida aina yoyote. Na mwingine akiona katika ndoto yake mwenye kusoma Suratul Hadidi katika usingizi wake, anaota katika ndoto yake anasoma Suratul Hadidi, basi afahamu kwamba atakuwa ni mtu ambaye mwenye kusifiwa na watu, watu watakuwa wakimsifu kutokana na yale mambo ambayo atakuwa anafanya. Ukiota katika ndoto zako unasoma Suratu Saf, Suratu Saf ambayo ni sura inayofuata baada Suratul Mumtahina. Ukiota katika ndoto yako unasoma Suratu Saf, ni dalili ya kwamba utakufa kifo cha shahidi. Utakufa kifo cha shahidi, kwa maana utakuwa ni shahidi. Maana yake kwamba utakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifa katika njia hiyo basi moja kwa moja ni peponi. Kwa hivyo tumeona mashahidi ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi vitu gani waliokufa katika vita vya Badri, vita vya Uhud na kadhalika, wakina Hamza, wakina masahaba mbalimbali ambao walikufa katika vita ambavyo vita vile ambavyo kupigania dini, Mwenyezi Mungu amewaahidi Makazi yaliyokuwa mazuri kabisa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Lakini yule ambaye atakayeota anasoma Suratul Jum'a, Suratul Jum'a, man talaha yajma'u Allahu lahu khairi ad-dunya wal akhirah, yule ambaye atakayeota anasoma Suratul Jum'a, basi ni dalili au ni tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkusanyia kheri za duniani na akhira, atampa. Kwa utapata kheri nyingi sana za duniani na akhira, Allah atakupa. Ukiota unasoma Suratul Munafiqun, yani idha jaaka almunafiqun, ukiota unasoma sura hiyo, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu atakuweka mbali na tabia ya unafiki. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Taghabun, Suratul Taghabun ambayo ni sura inayofuata baada ya Suratul Munafiqun, yamutu ala alhidayati wal imani, mwisho wa maisha yako, yani utakufa katika hali ya uongofu na hali ya imani, yani utakufa katika hali ya imani na hali ya uongofu, kwa maana kwamba utakufa katika hali iliyokuwa nzuri, utakufa katika hali ambayo iliyokuwa wewe ni mu'min. Na ndio maana tunasoma sana ile dua ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatima. Kwa hivyo ukiota ndoto hiyo, fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kifo ambacho ndani yake kina uongofu na kifo ambacho utakufa kuwa una imani yako ile ile sahihi ambayo ni ya Uislamu, na kwa kuamini Qur'ani, kwa kumwamini Bwana Mtume na kwa kuamini yale yote ambayo inatakiwa mtu aweze kuyaamini. Mwenye kuota katika ndoto yake anasoma Suratu Talaq, Suratu Talaq, Suratu Talaq. Ukiota katika ndoto unasoma Suratu Talaq, basi ni dalili kwamba utamuacha mke wako, ni dalili kwamba patatokea talaka baina yako na mke wako, mtaachana. Lakini kuachana kwenyewe baada niza'in shadid, baada ya mzozo mkubwa sana. Patatokea mzozo mkubwa sana, patatokea vurugu kubwa sana, patatokea matatizo makubwa sana, makelele yatakuwa mengi na fujo zitakuwa nyingi. Kisha mwisho wa siku utaandika talaka na kumwacha mkeo. Kwa hivyo ukiota katika usingizi wako unasoma Suratu Talaq au baadhi ya aya katika Suratu Talaq, basi fahamu kwamba hiyo ni dalili ya kutokea kwa talaka baina yako na mke wako uliokuwa naye. Kama haijaanza kutokea matatizo yote, basi ni bashiri kwamba ni kubashiriwa kwamba hapo mbele pana mzozo ambao utakaotokea, na huo mzozo utasababisha mfaraka baina yako wewe pamoja na mke wako. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratu Tahrim, ya ayyuhan nabiy lima tuharrim ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhati azwajik. Yule ambaye atakayeota anasoma baadhi ya aya katika Sura Tahrim au Suratu Tahrim kama Suratu Tahrim, basi ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu atamuhifadhi kutokana na kuyakimbilia maaswi au mambo ya haramu. Mwenyezi Mungu atamlinda yeye pia akiwa na juhudi pia za kuachana na hayo, basi ni dalili au tafsiri hiyo kwamba atapata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kujilinda dhidi ya maasi, kukaribia mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa mfano masuala ya kula riba, masala ya ulevi, masala ya uasherati, masala ya kudhulumu, masala yote ambayo yalikuwa ni masala ambayo ni ya haramu Mwenyezi Mungu aliyoharamisha, basi ni dalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia kuyaepuka hayo. Na mara nyingi ndoto hii inamkuta mtu ambaye pia anajitahidi huko katika njia ya kujiepusha na mambo ya haramu, mambo ya maasi, basi na msaada wa Mwenyezi Mungu unakuja kumsaidia katika juhudi ambayo yeye tayari ameshaonyesha. Kinachotakiwa ni kwamba mtu aonyeshe juhudi na msaada wa Mwenyezi Mungu utafata baada ya yeye pia kuonyesha juhudi yake. Yule ambaye atakaota katika ndoto anasoma Suratul Mulki, yani tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiota unaota unasoma sura hiyo au baadhi ya aya zake, basi ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu atakupa kheri za duniani na akhera, yani utapewa kheri za duniani na akhera. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma surati Nun au baadhi ya aya katika surati Nun, basi ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ufaulu, atampa kufaulu katika mambo yake na yale aliyoyapanga aliyoyakusudia kuyafanya, imma katika biashara, imma katika masomo, kwa maana katika ilmu, au imma katika masala ya ndoa, imma katika masala ya kisiasa, imma katika masala ya kijamii. Ukaota katika ndoto yako unasoma surati Nun, basi fahamu kwamba ni dalili kwamba utafaulu katika yale ambayo unayoyakusudia kuyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wenye kufaulu katika majambo yetu. Naam, yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Haqqa, Al-Haqqatu mal-Haqqa, tafsiri yake ni nini? Katika ndoto tafsiri yake yukhsha alayhi min adh-dharbi wal-qatli, mtu huyo kunahofiwa kwamba atapatwa na swala la kupigwa na kitu chenye ncha kali au kuumizwa na kitu chenye ncha kali kama vile risasi, kitu ambacho ni kikali chenye kuweza kuingia katika mwili kama risasi au kisu au panga au shoka, atadhurika nao. Walqatli, na huenda akauawa. Kwa hivyo ikiwa ni mfungwa akaota ndoto hii Suratul Haqqa, anaisoma baadhi ya aya katika Suratul Haqqa, ni dalili kwamba atauawa, kwa maana atanyongwa. Yoyote yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Ma'arij, Suratul Ma'arij ambayo ni sura inayofuata baada ya Suratul Haqqa, basi ni dalili kwamba atakuwa ni muayyada, aminan mansura, atakuwa ni mtu mwenye kusaidikika, mwenye kupata msaada katika mambo yake. Aminan, mtu ambaye atakuwa ni mtu ambaye mwenye kuwa katika hali ya usalama, mwenye kuwa katika hali ya amani, mwenye kusalimika, mansura, mwenye kunusuriwa na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo ukiona katika ndoto yako unasoma Suratul Ma'arij, maana yake ni kwamba ni dalili kwamba utapata nusura ya Mwenyezi Mungu katika mambo yako, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye mwenye kusaidikika, mwenye kusaidiwa katika majambo yako, hutakosa msaada kwa jambo lolote lile ambalo kwa wengine litakuwa zito, lakini wewe utapata msaada wa haraka sana, lakini pia utasalimika kutokana na matatizo mbalimbali. Yoyote yule atakayekuwa anasoma Suratul Jinni katika usingizi wake, amelala usiku wa manane akajikuta kwamba anasoma Suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sasa ukiota unasoma sura hiyo usingizini, Suratul Jinni, manake utakuwa umehifadhika. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kutokana na vitimbi vya majini. Majini kama tunavyojua sasa hivi wanasumbua sana watu. Kuna watu wanapata matatizo mbalimbali, hawakai na familia zao wakatulia, hawakai na wenza wao wakatulia, hawafanyi biashara zao zikakaa, hakuna chochote kile ambacho wanachokifanya wao kikafanikiwa. Kumbe sababu kubwa ni hawa mashaitani wa kijini. Sasa yule ambaye atakayekuwa katika ndoto yake ameota anasoma Suratul Jinni, basi afahamu kwamba ni dalili kwamba ya kuhifadhika Mwenyezi Mungu, Allah will protect him or her from the mischiefs of jinn. Mwenyezi Mungu atamnusuru, atamhifadhi kutokana na vitimbi vya majini. Kwa hivyo ukiota ndoto unasoma Suratul Jinni, ni dalili kwamba utakuwa mtu mwenye kuhifadhika kutokana na vitimbi vya majini. Hii ni sehemu ya kwanza, lakini kuna sehemu ya pili inshallah taala. Fuatilia uweze kufahamu baadhi ya tafsiri katika upande wa sura nyingine katika Qur'ani, ikiwa utaziota nini tafsiri yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.